Mheshimiwa Mashauri pia alimwita mbunge wa jimbo letu la Kawe Bwana Josephat Gwajima kwa ajili ya kuweza kuja kumwambia au kumsikilizisha kero za wananchi. Lakini mbunge wetu Bwana Josephat Gwajima si mwenye kiburi, si mwenye kujifanya, huwa ni mtu mwenye kukaa na kufikiria mwananchi wake ambaye mwenye tatizo au mwenye raha. Basi alivyoambiwa alikimbia haraka sana kuja kumsikiliza mwenyekiti wetu ambaye ni Mheshimiwa Mashauri ili aweze kumtatulia kero zinazomzunguka katika mtaa wake. Kwa hiyo kwa hayo si mengi sana, na aliendelea kuyafanya mengine mengi sana, na tutamfuatilia kwa kila ambalo analolifanya, na kwa sababu tayari serikali imeona ndio jicho lake ambalo litakuangalizia mambo mengi. Kwa mfano kama hapo tukiangalia ile bomba lililokuwa limpasuka hapo, tayari hii kero ameshamaliza Mashauri.
Nikiwaambia hivi leo au kesho watakuja hapa. Kama leo sasa.
Waambie waje warekebishe kuanzia pale mpaka hapo, waweke kipande kipya.
Haya maji, hii barabara ya Hando kupandisha juu kwenye hii barabara ambayo ina kina kikubwa sana. Kuna konekta ya kwanza, ya pili, ya tatu, konekta ya nne. Haya maji ni mengi sana yanatiririka kutokea hapa hapa, na inaonekana hili bomba litakuwa lifukiwe chini. Wananchi inaonekana kama wanafungua haya maji.